Unaweza kusema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ndiyo ambayo yametokea hapo jana katika michuano ya UEFA Europa League, ambapo klabu ya Tottenham Hotspur kutoka katika jiji la London pale Uingereza walikuwa wanakutana na klabu ya Manchester United kutoka katika jiji la Manchester katika michuano hiyo, na klabu ya Tottenham Hotspur kwenda kuibuka mabingwa mbele ya Manchester United ambayo walikuwa wanapewa shavu kubwa au nafasi kubwa ya kutoa taji hilo. Maajabu yalikuwa yanatokea pale katika dimba la San Mamés Stadium nchini Uhispania, dimba ambalo linamilikiwa na klabu ya Athletic Club ambalo tarehe 16 Septemba 2013 walianza kulitumia rasmi. Na uwanja huo kwa nini uliitwa San Mamés? Ni kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Saint Mamés, ambaye pale nchini Uhispania historia yake inasemekana kwamba kipindi cha Warumi raia huyo ambaye alikuwa ana asili ya Kigiriki alipokuwa anakaa hapo katika jimbo la Basque, miongoni mwa majimbo ambayo yanaunda nchi ya Uhispania, basi Mkristo huyu wa kwanza alichukuliwa akatupwa kwa simba, lakini hao simba hawakuweza kwenda kumla, aliwatuliza simba na akiishi nao kawaida kabisa. Sasa baadaye walikuja kumuua, lakini licha ya kumuua wakamtangaza kama Mtakatifu Mammes. Sasa hapo walilijenga kanisa na uwanja huo wa San Mamés Stadium upo karibu na hilo kanisa, wakauita jina hilo la San Mamés. Kwa hiyo maajabu ya Saint Mamés huenda hapo jana yalikuwa pamoja na Tottenham Hotspur ambao walienda kuonyesha maajabu mbele ya klabu ya Manchester United ambayo siku 22 nyuma walitoka kulitumia dimba hilo dhidi ya wenyeji Athletic Bilbao ambao wanajiita The Lions. Sasa ilikuwaje? Ilikuwa ni Mei 1, 2025 mwaka huu ambapo Manchester United walikuwa wanacheza na Athletic Bilbao, walishinda goli 3-0, na magoli hayo yalifungwa na Bruno Fernandes team captain mawili, lakini pia Casemiro, ambaye Casemiro hapo jana amecheza fainali yake akiwa na Manchester United. Alikuwa hajawahi kupoteza fainali yoyote, lakini hapo jana ameenda kupoteza akiwa na mashetani wekundu. Tottenham Hotspur katika historia na rekodi, hilo ni taji lao la tatu la michuano ya UEFA Cup au Europa League Trophy, na taji lao la kwanza ilikuwa ni mwaka 1972, taji lao la tatu ikawa ni mwaka 1984, na taji la jana ni la tatu la 2025. Ambao wanawatangulia kwa kutoa mataji mengi zaidi ya michuano hii ya Europa League ni Sevilla ambao wana mataji 7. Lakini nikwambie tu kwa klabu ya Manchester United katika michuano hii ya Europa kwa mara ya kwanza kutoa taji hili ilikuwa ni 2016 2017 wakiwa na Jose Mourinho pamoja na wachezaji kama Zlatan Ibrahimovic. Kwa hiyo Manchester United hapo jana wakiwa na kocha wao Ruben Amorim walishindwa kutakata mbele ya Tottenham Hotspur. Msimu huu unakuwa ni msimu mbaya zaidi kwa klabu ya Manchester United tangu msimu 2014 2015. Msimu huu 2024 2025 wamemaliza pasipokuwa na taji lolote, wakiwa wanashika nafasi ya 16 kwenye ligi ya EPL na pasipo kwenda kucheza michuano yoyote ya UEFA. Na nikwambie hapo jana mchezaji Cristian Romero kutoka klabu ya Tottenham Hotspur na raia wa Argentina alikuwa anachukua taji lake la 5 na alikuwa man of the match. Miongoni mwa mataji makubwa ambayo ameshawahi kuchukua ni kombe la dunia akiwa na Argentina pale nchini Qatar, fainali zilizofanyika Qatar 2022. Lakini pia kitu kingine, kocha Ange Postecoglou raia wa Ugiriki alikuwa anachukua taji lake jingine kama alivyosema msimu huu wakati unaanza kwamba mimi katika klabu yoyote ambayo nitaifundisha basi lazima niende kuchukua ubingwa msimu wangu wa pili. Sasa hapo jana ameenda kulifanya hilo akiwa na klabu ya Tottenham Hotspur. Ameshawahi kufanya hivyo katika A-League akiwa na Brisbane Roar mwaka 2019, lakini J1 League pale nchini Japan akiwa na Yokohama F Marinos msimu wa 2022 2023, lakini Scottish Premiership na Scottish Cup katika ligi ya Scottish pale nchini Scotland akiwa na klabu ya Celtic aliweza kutoa mataji hayo. Na mimi nikwambie tu, huu unaweza ukawa ni msimu mbaya zaidi kwa klabu ya Manchester United, lakini ikawa ni furaha zaidi kwa mchezaji Heung-min Son, raia wa South Korea au Korea ya Kusini, ambaye ameitumikia klabu ya Tottenham Hotspur kwa takriban miaka 10 pasipo kuwapa taji lolote, na hapo jana akiwa na kitambaa cha ukapteni au unahodha alienda kunyanyua. Lakini nikukumbushe tu msimu wa 2016 2017 wakati klabu ya Manchester United wanachukua kombe hili la Europa, walikutana na klabu ya Ajax kutoka pale Amsterdam nchini Uholanzi, na Manchester United walishinda goli 2-0, magoli ya Paul Labile Pogba pamoja na Mkhitaryan, Henrikh Mkhitaryan raia wa Armenia ambaye kwa sasa yuko pale nchini Italia na klabu ya Inter Milan. Hizo ndio sukari za Ayin Safi kupitia soka.